Haleluya! Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Mfalme, na ninatumaini ya kuwa kwa imani iliyokaa ndani yako, basi liko tumaini jipya la ufufuo katika maisha yako. Chochote ambacho unahusika nacho kilicho halali mbele za Mungu, basi uko ufufuo ambao Yesu Kristo ameuleta kwako, nayo yote yanakuwa mapya na yenye nguvu, yaliyohuishwa upya na kuwekewa nguvu ya mafanikio mbele. Kifikra, kimawazo, nia na mitazamo yako inafufuliwa upya tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Masuala yako ya kiuchumi, ya kijamii, masuala yako ya kifamilia, ya kindoa, masuala yako ya kihuduma, yote yanafufuliwa na yanakuwa mapya, yanarejeshewa uhai, yanauhishwa katika Kristo Yesu Mfalme. Uwe na tumaini hilo. Ninaamini kuwa ndivyo ilivyo na inawezekana kuwa Yesu atayafanya mambo mapya kwenye maisha yako, na wewe utakuwa salama, nawe utakuwa na ushindi mkuu. Basi endelea kumtumaini, endelea kumwamini kwa wakati huu na majira haya. Yako magumu, iko misukosuko, ziko changamoto unaweza kuwa unapitia, lakini hizo ziko zinakutengeneza kuwa ni dhahabu iliyo safi, iliyosafishwa mapema kabisa kwa moto. Mungu yuko pamoja na wewe katika hilo jaribu. Amesema hatakupa kiwango cha kukuzidi wewe imani yako, lakini pia amesema ukiwa mvumilivu hata mwisho, basi ametengeneza njia na mlango wa kutokea. Hivyo utatoka na utauhishwa upya kwenye maisha yako. Huenda umeteteleka kiuchumi, umeteteleka kwenye mawazo, umeteteleka kihuduma. Kristo Yesu yupo kwa ajili ya jambo hilo, kukuhuisha na kukupa uzima mpya katika hilo. Mungu yuko pamoja na sisi na anahitaji kuendelea kuwa pamoja na sisi na anahitaji tuzidi kumsogelea karibu sana. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yakitiwa nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake, utajiri mkubwa na wa urithi jinsi ulivyo, na ubora wa utukufu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo mkubwa sana na wa kutisha. Kwa hiyo tusiogope, tusiteteleke, tusiwazewaze, tusifikirifikiri ya kuwa Mungu amepungua. Mungu ni mkubwa bado, Mungu ni mkuu zaidi. Kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake ambao zinatenda kazi ndani yetu, basi tunaimarishwa kila siku na kila wakati na kila majira. Aliyotenda huo utukufu na nguvu na uweza na mambo yote yaliyo makuu aliyatenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninapenda niendelee kukusalimu na kukufundisha jambo dogo ambalo Roho Mtakatifu amependa tushirikishane kwa siku ya leo. Ninaitwa Mwalimu Julius Alani kutokea Pure Gospel Ministry PGM. Tunafanya huduma za kulitangaza neno la Mungu, Injili katika usahihi wake. Tunaenda kurekebisha pale ambako palipindishwa ili tuweze kuweka sawa mambo na watu wamwelewe Mungu ipasavyo. Katika maagano yote mawili, agano la Torati wamwelewe Mungu alikuwa anakusudia nini katika agano hilo, na agano la neema na kweli watu wamwelewe Mungu anakusudia nini katika agano hilo. Na niseme kitu kidogo kwanza, kumekuwa na changamoto kubwa ya maagano, agano la Torati na agano la neema na kweli. Unapomwambia mtu jambo fulani ambalo liko katika agano la Torati alitatumika katika agano la neema na kweli, basi kunakuwa kuna changamoto. Anafikiri kwamba umepunguza neno la Mungu, ama kuna vitu ambavyo ni vya kimungu umevipuuza, ama unafikiri Mungu anajipinga mwenyewe.
Haiko hivyo. Ni kwamba mfumo uliojengeka, Mungu anazungumza mambo, Mungu anatoa taarifa kulingana na agano analokuwa amelijenga na mtu fulani au na jamii. Kwa hiyo wakati wa agano unapokamilika au milele ya agano inapofikia ukomo wake, kwa sababu tunapozungumza neno milele tunamaanisha muda wa agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, agano la neema na kweli lina umilele usiokuwa na kikomo, lakini agano la Torati lilikuwa na umilele uliokuwa na kikomo mpaka litakapokuja tu agano la neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo agano la Torati lilikuwa ni kivuli cha mambo mema yajayo ambayo yamebebwa na Kristo Yesu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ni ujumbe uko katika agano la neema na kweli lililokuja na Kristo Yesu, ambalo huo ujumbe hautashikamana na ujumbe uliotangulia katika agano la Torati. Lakini haina maana kuwa Mungu amejipinga, hapana. Mungu anazungumza na watu kulingana na agano maalum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atakavyozungumza na watu kwenye agano la Torati, inawezekana kabisa akazungumza nao tofauti kwenye agano la neema na kweli. Sababu kubwa sio Mungu kubadilika, sababu ni agano lililobadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nilipenda angalau nilizungumza, alafu nidokeze kitu kidogo kwa dakika chache ambacho ningependa watu wajue. Kuna kitu kinaitwa mkono wa kuume. Mkono wa kuume. Mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho napenda kuzungumza, kwa mfano kwenye ulimwengu wa kimwili, mkono wa kuume ambao mtu anakuwa anautazamia ni upande wa kulia, wa kulia kwake, right hand, upande wa kulia kwake, upande wa kulia kwake ndio anaokuwa anautazama katika ulimwengu wa kimwili. Sasa kwenye ulimwengu wa roho ni tofauti. Ulimwengu wa roho tunapozungumzia mkono wa kuume wa Mungu au upande au eneo la kuume wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, tunakuwa tunamaanisha nafasi, tunakuwa tunamaanisha nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hatuzungumzii upande tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye ulimwengu wa kimwili tunakuwa tunazungumzia upande. Kwenye ulimwengu wa kiroho tunazungumzia nafasi ambayo amewekwa mtu au nafasi iliyoko mikononi mwa Mungu anayoweza kumpa mtu akawa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anayetawala mkono wa kuume wa Mungu sasa hivi ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokuwa tunazungumza yuko mkono wa kuume wa Mungu, hatumaanishi upande, tunamaanisha nafasi ambayo Yesu Kristo aliipokea alipofufuliwa, ndipo alipoketishwa mkono wa kuume, ndipo alipowekwa kwenye nafasi fulani ya kimungu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kitu amewahi kukizungumzia Mtume Paulo alipowatumia waraka wa Efeso. Alipokuwa anawaandikia wa Efeso, alitamani wajue jambo hili. Lakini sasa na kwa sababu sisi tuko na ni mimi nimefikiri na nimewaza na Roho Mtakatifu yuko pamoja na mimi ili nikufahamishe ya kuwa anataka na sisi kama Waefeso walivyopata taarifa hii, na wewe unayesikiliza upate taarifa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ile ya kwanza Kwenye mstari nianzie mstari wa 17, ninafikiri utatutengenezea mfumo mzuri sana ili tuweze kwenda vizuri kwenye mistari ambayo itakuwa inatuelezea ni nini kinamaanishwa unaposikia kwamba mkono wa kuume wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Inatakiwa utofautishe kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. It's not the same, sio sawa, havifanani hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17 wa waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya kwanza, amewaandikia Waefeso kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Mstari wa 17. Ina maana ili jambo ili lifahamike, ili uweze kutofautisha mambo ya ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa roho, lazima Mungu akupe hekima na mafunuo ya kumjua yeye. Sasa unamjua Mungu kupitia nini? Kupitia aliyokuambia, kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na humu kwenye Biblia wakati mwingi sana tunapokuwa tunasoma maandiko yaliyoko tunakutana na neno la Mungu. Kwa hiyo soma Biblia yako kwa umakini na soma Biblia yako kwa uelewa, itakusaidia kujua Mungu anazungumza wapi na anazungumza nini na kwa nini anazungumza. Ni katika agano lipi amesema, ni katika agano lipi hajasema jambo hili, ili kusaidia kujua Mungu amezungumza kwa namna gani na wakati gani. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kumbe kuna watu macho yao bado hayajatiwa nuru, kwa sababu hiyo hawawezi kutofautisha, wakiyatazama ya mwilini na ya rohoni hawatofautishi, kwa sababu wanaliona giza kwenye macho yao. Lakini wewe ambaye macho yako yametiwa nuru utaelewa jambo hili kiwepesi zaidi. Na mimi ninakuombea wewe ambaye bado macho yako hayajatiwa nuru katika jambo lolote, basi nguvu ya Mungu na uwezo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu aliyeketi katika nafasi ya kuume wa Mungu katika ulimwengu wa roho, basi akatie nuru katika macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Sasa mstari wa 20 utatupeleka vizuri zaidi kwenye lengo letu. Aliotenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Sasa hapa, ndugu yangu, usiwaze mkono wako wewe ulionao wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Ila waza nafasi yako ulionayo mbele za Mungu katika ulimwengu wa roho. Iwe ni huduma ulionayo, nafasi yako ikoje? Huo ndio mkono wa kuume wa Mungu katika ulimwengu wa roho aliyoufanya kwenye maisha yako ulipokufa na Yesu ukafufuka naye. Yaani kwa maana yake ulipobatizwa katika Roho Mtakatifu na ukakubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yale mamlaka ambayo Yesu aliyaachilia kwenye maisha yako yakaenda juu yako, na wewe ukaweza kuyatumia na kusababisha matokeo chanya kwenye ulimwengu wa kiroho katika ufalme wa Mungu. Ndiyo nafasi yako ya mkono wa kuume. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana, tutaelewana. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi tumaini langu na ninaamini hivi ni kwamba kuna eneo unavuka siku ya leo na kuna jambo jipya linaumbika kwenye fikira zako. Mstari wa 20 nitarudia, alafu niunganishe na mstari wa 21 usikie ujumbe ambao Mungu alikuwa anaukusudia anapozungumza mkono wa kuume.
Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Sasa mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho ni nini? Mstari wa 20 anasema juu sana kuliko ufalme wote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni ya kwanza. Juu sana, juu sana kuliko ufalme wote, na juu sana kuliko mamlaka yote na nguvu na usultani na kila jina litajalo. Bwana Yesu asifiwe. Na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa mkono wa kuume wa Mungu katika ulimwengu wa roho ni nini? Ni juu sana ya falme na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Litajwalo wala si ulimwengu huu tu, bali katika ulimwengu ujao pia, katika ulimwengu zote, ulimwengu huu tulionao na ulimwengu unaokuja. Unapozungumza mkono wa kuume wa Mungu, unamaanisha nafasi au mamlaka au nguvu au utawala au sultani au ufalme au jina lililowekwa juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ya mkono wa kuume wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu unayefikiri ukifika mbinguni kwenye, labda tuzungumzie kwenye ule ulimwengu ujao, usifikiri Yesu utamkuta ameketi katika kiti fulani hivi kiko mkono wa kulia kama wa dunia unavyofikiri. Haitakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunachojua ni kwamba Yesu ni Mungu, naye amerithi jina la Yesu kwa ajili ya ukombozi. Hivyo nafasi au nguvu ambayo Mungu atakuwa nayo juu ya falme, juu ya usultani, juu ya mamlaka, juu ya enzi na nguvu zote, na juu jina lake litakavyokuwa juu wakati likiwa linatajwa, sifa zote na jinsi ambavyo shetani atakuwa hana mamlaka tena, atakuwa hana nguvu tena, atakuwa hana uwezo tena wa kudanganya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika kwenye ulimwengu ujao, na ninakuombea kuwa ufike na wewe utashuhudia, hautamkuta Yesu ameketi kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe, ambacho kiko mkono wa kulia wa Mungu. Haitakuwa hivyo, itakuwa namna hii. Ukielewa kutokea sasa, utajua kuwa Yesu yuko juu ya nini. Ndo maana ya mkono wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mafunuo ambayo Paulo anawaombea wa Efeso, watu walioko Efeso, kanisa la Efeso, anawaombea ya kwamba Mungu akiwapa roho ya hekima na akawapa ufunuo wa kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe, wataweza kulielewa jambo hili. Bwana Yesu apewe sifa, na ninaamini kuwa na we umelielewa jambo hili. Ngoja nirudie kwa ajili yako. Mstari wa 20, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume. Sasa hii hapa tufanye hivi. Hapa tukifika kwenye mkono wa kiume tunaondoa, alafu tunalipress mstari wa 21. Tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe. Hapa ninacheza na maandiko ili uweze kuelewa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sichezi na neno la Mungu ili ukayaelewe maandiko. Sina shida hiyo. Mimi nataka nicheze na maandiko hapa ili wewe uelewe neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu si maandiko, ila neno la Mungu ni maana iliyobebwa Katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu atakavyoyatumia maandiko ili wewe uelewe neno la Mungu, huyu mtu yuko sahihi na yuko mkono wa kuume katika huduma alionayo. Haleluya! Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, kwa hiyo lazima nifanye nifanyavyo, na Mungu lazima awe upande wangu ili wewe uweze kuelewa. Mstari wa 20. Sasa nitacheza hapa kidogo, alafu utaona mambo yatakavyoenda. Anasema aliyotenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu, akamuweka juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ulimwengu ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Haya niliyoyasoma ndiyo mkono wa kuume wa Mungu. Amina. Basi tumshukuru Mungu. Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya fahamu za watu wako. Ninakushukuru kwa sababu ya anayesikiliza. Ninakushukuru kwa sababu ya anayewaza. Ninakushukuru kwa sababu ya anayejifunza. Liko jambo jipya ambalo umelifunua ndani ya fikra za watu wako, e Bwana. Wanahitaji kutunzwa na kuimarisha katika mafundisho yaliyo ya kweli na yaliyo sahihi kabisa. Nawe e Bwana, katika huduma hii ya Injili isiyogoshiwa ulioitangaza tangu ulipoamua kuitumia na kuitangaza kupitia Mwalimu Julius Allan. E Mungu, ninalitukuza jina lako kwa huduma hii na kwa jambo hili ambalo umewajuza na kuwafahamisha watu wako. Liko kusudi kubwa unalifungua ndani ya mioyo yao na ndani ya mawazo yao na fikra zao na maisha yao. E Bwana, baraka zako ambazo zimehifadhiwa katika mbaraka mkuu ambaye ni Yesu Kristo, e Bwana, nazo zikatangazwe kwa ajili ya maisha yao, wakabarikiwe katika kila eneo, katika uchumi, katika ndoa, katika familia, katika biashara, katika mambo yao yote, ambao ni watumishi wako e Bwana, katika huduma zao wote ambao e Mungu umewapa nafasi katika jambo lolote, e mfalme wa wafalme, wote wanaotumia nguvu zao, akili zao, mikono yao, miili yao kufanya jambo lililo halali mbele zako e Bwana, ukawafanikishe tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Nalo ndilo jina ambalo tumepewa kurithi, nalo tukilitangaza jina hilo e Bwana, kila jambo linafanikiwa na kila jambo linawezekana e Bwana, yote yakawezekane. Ambao wamekumbwa na kesi nzito zinazowazuia kufanya mambo ya kimungu, zinazowapa shida na mashaka, ambao wametiwa hofu katika maisha yao, katika jambo lolote wanalolifanya. Wako watumishi ambao bado ni wachanga, wametishwa kwenye mambo ya kidunia, nao wametetereka, huenda imani zao zimetindika. E Bwana, ukawaimarishe namna ulivyomuimarisha mtumishi wako Petro. E mfalme wa wafalme, ninalitukuza jina lako. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya ukuu wako na kwa ajili ya baraka zako ulizowabarikia watu wako, ni katika jina la Yesu Kristo mfalme, amina. Basi ukitaka kupata mafundisho zaidi, tukutane kwenye mitandao ya kijamii, tukutane YouTube Injili Isiyogoshiwa au Pure Gospel Ministry Mwalimu Julius Allan, lakini pia tunaweza tukakutana kwenye channel yetu ya Telegram ambayo ni Pure Gospel Ministry. Tunaweza tukakutana WhatsApp, yako magrupu ambayo yanafanya huduma hii, nayo ni Pure Gospel Ministry. Ukihitaji kuunganishwa kwenye hayo magrupu, unaweza ukanitumia meseji kwa namba yangu ya simu 0766322302. Nitarudia 0766322302.
2. Unaweza ukatuma meseji kwamba niunge nami nitakuunga, au nitumie link, nitakutumia link, utaweza kujoin mwenyewe kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Lakini pia unaweza ukaangalia au ukakutana na sisi tunavyofanya huduma kupitia Facebook. Unaweza ukasearch Mwalimu Julius Allan, uka friend request, ukaomba urafiki, nami nita click confirm ili uwe rafiki na utaweza kuwa unayapokea mafundisho kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine, ukihitaji huduma za semina, mafundisho ya binafsi, lakini pia maombi na maombezi, karibu sana tuhudumiane. Mungu anakusudi na sisi katika majira haya na nyakati hizi. Mungu akubariki sana kwa nafasi yako na kwa muda wako ulioutoa kusikiliza na kujifunza. Asante. Ni Pure Gospel Ministry na Mwalimu Julius Allan. Karibu tufundishane. Amina.